Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari kwa ajili ya neno la Bwana? Uko tayari kwa ajili ya neno la Bwana? Haleluya. Niwaone watu walio tayari kwa ajili ya neno la Bwana jioni leo. Haleluya. Amen, amen, amen. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 16 na nitasoma mstari ule wa 13 mpaka ule wa 19. Nataka nizungumze mambo saba ya msingi sana katika mistari hii saba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 13 mpaka wa 19. Nione Biblia yako, nione daftari lako, nione kalamu yako. Ni kuwa na adabu unapokuja ibadani, njoo na mahali pa kuandika, njoo na Biblia kusoma. Huo ni utovu mzuri tu wa nidhamu. Haleluya. Bwana asifiwe. Hatujaja kuwa watazamaji, tumekuja ili kujifunza. Akili yetu sio kompyuta ya kunakili kila kitu, inasahau baada ya muda, lakini unapoandika inakupa nafasi ya kukumbuka. Bwana asifiwe sana. Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 mpaka 19 anasema hivi: basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi. Kama Biblia ni ya kwako, pigia mstari neno Kaisaria Filipi. Bwana asifiwe. Akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hawa wanamnena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Kama Biblia ni yako, pigia neno hili, watu hawa wanamnena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine wanamnena kama Yohana Mbatizaji, wengine wanamnena kama Eliya, wengine kama Yeremia, na wengine kama mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa nani? Kama Biblia yako ni hiyo ni ya kwako, pigia mstari, nanyi mwaninena mimi kuwa nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia haya. Pigia mstari, mwili na damu havikukufunulia haya, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Kama una mstari, pigia pale, malango ya kuzimu hayatalishinda. Nami nakupa wewe funguo za ufalme. Pigia mstari, funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu. Pigia mstari, ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Baba, asante kwa maneno haya katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Leo nataka nizungumze ujumbe wenye kichwa kinachosema Yesu Kristo ni nani kwako? Yesu Kristo ni nani kwako? Nataka nizungumze maeneo saba kutoka katika maandiko haya. Maandiko haya yangelifaa kuwa semina ya wiki nzima. Haleluya. Lakini nataka nijaribu kuibana ndani ya lisali moja nione kama nitamaliza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua mimi na Shabala sisi ni walimu wa neno. Tungependa tupitie andiko kwa andiko, neno kwa neno. Ndio maana tunaona nilipokuwa nasoma nakwambia pitia mstari mahali fulani, kwa sababu panatosha tu. Hiyo mistari niliyokuambia inatosha. Katika mistari hii niliyokuambia naweza nikafundisha mambo saba ya msingi. Sasa nitayagusia haraka haraka, na ndio utakuwa ujumbe wangu wa leo. Yesu Kristo ni nani kwako? Uko tayari?
Amen.
Uko tayari kwa ajili ya safari hii ya kujifunza? Bwana Yesu asifiwe sana. Are you ready? Hebu mtikise jirani yako mwambie uko tayari? Leo nataka nizungumze Yesu Kristo ni nani katika maisha. Unajua kuna watu wako kwenye wokovu leo na hawajui kwa nini wameokoka. Jana pastor aliuliza vizuri sana, ili iwe nini? Yaani wewe uliambiwa ukija kwa Yesu utapona. Kwa hiyo kuna mtu alikuja akijua kwa Yesu nitapona, na alipokuja akapona, alimaliza. Kwa hiyo hana shughuli nyingine tena na maisha ya wokovu. Kuna mwingine yuko hapa katika biashara leo, anataka tu biashara yake igeuke, hana jambo lingine. Na ndio maana siku biashara ikifanikiwa, huyo mtu hatumuone kanisani.
Kuna mwingine yuko hapa anatafuta gari na anakwambia siku akipata gari hamtamuona. Ndio utamsikia saa ya ibada anapeleka gari kuosha, saa ya ibada anapeleka gari service. Kwa nini? Alikuja kutafuta gari. Kuna mwingine anaimba mpaka praise team, anachotaka ni mwanamume tu wa kumwoa. Siku akimpata na praise team anaacha. Yesu Kristo kwako wewe ni nani? Bwana asifiwe sana. Ndio ujumbe wangu wa leo. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa niruhusu tupitie kwa pamoja haya maandiko vizuri sana. Maana jambo la kwanza nataka nizungumze, Biblia inasema Yesu akafika sehemu moja inaitwa Kaisaria Filipi. Kaisaria Filipi. Unaposoma Biblia, unapokutana na majina, Biblia huwa haiandiki kitu kwa sababu imetaka kuandika. Kama alisema Kaisaria Filipi, kwa nini asiseme Iringa? Kwa nini asiseme Mbeya? Kwa nini apataje Kaisaria Filipi? Kwa hiyo ukiona inataja mpaka majina, inajaribu kuelezea hizo geographical location, inajaribu kuelezea wakati mwingine muda, inajaribu kumwelezea mtu fulani, inaweza kusema mwanamume mrefu. Ilikuwa na maana kuiweka katika namna hiyo. Inawezekana ilikutana na mwanamume mfupi. Bwana asifiwe sana. Sasa anaposema Kaisaria Filipi ni kwa sababu kulikuwa kuna jambo liko Kaisaria Filipi. Bwana asifiwe sana. Sasa niruhusu kidogo, jambo langu la kwanza niielezee Kaisaria Filipi, na hii ingetosha kuwa somo la leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema naye akafika Kaisaria Filipi. So ukitaka kuielewa Kaisaria Filipi, katika Zaburi ya 133 mstari wa kwanza mpaka wa tatu anazungumza sana vizuri sana kwa ajili ya mahali hapo panapoitwa Kaisaria Filipi. Sasa sina muda wa kusoma, lakini anasemaje pale kwa pamoja? Zaburi hii ni Zaburi ambayo watu wengi wanaijua. Haya, inasemaje? Zaburi 133 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Yaani warokole wanaijua, wapendwa mnaijua. Eh? Haya, kiseme 1 2 3. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja, kwa umoja. Anasema ni kama mafuta mazuri yatiririkayo kutoka kichwani mwa Haruni, yanashuka katika ndevu zake, yanakuja kwenye nguo mpaka kwenye pindo la vazi lake. Alafu anasemaje?
Kama umande wa
Ni kama vile umande unavyoshuka katika milima ya Hermon. Alafu unaenda katika milima sasa. Sasa ngoja niifupishe ili unielewe. Alichokuwa anataka kuzungumza hapa, alikuwa anataka kuzungumzia mlima Hermon ambao ameufananisha na Sayuni. Bwana asifiwe sana. Sasa unajua Sayuni ni picha ya kanisa. Kwa hiyo anapozungumzia Hermon akifananisha kama mlima wa Sayuni na anazungumzia mafuta, alichokuwa anataka kuzungumzia ni namna upako wa kimungu unavyoshuka kuja na kutembea katika Sayuni, yani katika kanisa. Sasa sina muda wa kutosha sana kufundisha kitu hicho, lakini Mungu huwa anafanya kazi na mtu. Bwana asifiwe sana. Ngoja nikuonyeshe Pastor Jordan, njoo. Haleluya. Mungu anapotaka kufanya kazi na mtu hapa Iringa, atamuita mtu fulani anaitwa Pastor Jordan, atamuita Pastor John, atamuita Pastor Mary, atamuita. Mungu ndio anafanya kazi hivyo. Mungu huwaga hafanyi kazi na kikundi, Mungu hafanyaji kazi na baraza la wazee, Mungu hafanyaji kazi na bodi, Mungu hafanyaji kazi na kikundi cha watu. Mungu anafanya kazi na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu akija anasema nimekuja kuanzisha MTBC Iringa. Kwa hiyo yeye ndani yake ana MTBC. Kwa hiyo Mungu anaweka mafuta juu yake. Oh, haleluya. Huyu mtu hapa Jordan ambaye ameitwa Iringa, akija Iringa akianza kufanya kazi, anafika mahali anajua, aha, sasa kazi imeanza kuongezeka, kwa hiyo namhitaji baba wa kunisaidia. Naomba mniruhusu sasa nitumie watu jamani. Haleluya. Anamuita baba huyu, anakuwa baba samani, pasta samani, naomba nikuite Pasta Mansasu. Pasta Mansasu anakuja anamwambia, wewe utakuwa mzee wangu wa kanisa. Huyu mtu sasa hafanyi kazi peke yake. Kwa hiyo huyu anaweka mkono juu yake, kama ni mafuta yanatiririka kutoka hapa yanakuja kwa sasa. Anaona kule sema, nataka mwenyekiti au mtu wa kunisaidia kwenye eneo la vijana. Namuita kaka pale, kimbia. Beni anakuja na yeye anaachilia mafuta juu yake. Anasema namhitaji na dada fulani pale, njoo dada yangu pale, Kimbia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anakimbia. Bwana asifiwe sana. Start up leo. Ina muda mfupi sana na somo ni refu sana. Huyu naye pasta naye anauachia sasa, hana mikono mingi. Lakini haya mafuta huwa yanatiririka. Sasa ningekuwa nimewapanga vizuri, pasta sogea, Pasta Jordan sogea hapa. Alafu pasta nenda chini kwa sababu hamko level moja na pasta nini. Haleluya. Sogea hapa chini. Kwa hiyo unaweza ukaona mikono ya pasta imekuja hapa hapa hapa, wako kwenye level moja hapa. Hao ndio viongozi, ndio mlioweka kanisani. Unaweza mkasema wazee wa kanisa na nini. Hawa hawafanyi kwa nguvu yao wenyewe, wanafanya kwa mafuta yanayotoka kwa Jordan.
Sawa.
Bwana asifiwe sana. Alafu kwa hiyo wanamsaidia. Kwa hiyo Mungu anaachilia mafuta kwa Jordan, Jordan yanakuja kwa mzee, yanakuja kwa mama, yanakuja kwa nani. Hawa na wenyewe kazi inaweza ikaongezeka, wakaona kuna watu wakubwa wanawataka juu yao, chini yao. Kwa hiyo akamwita dada pale, dada njoo, na wewe unakuja. Huyu naye anasema pastor, nataka mtu wa kunisaidia kwenye eneo la wamama. Nimempata dada fulani, njoo. Njoo, tukimbia usiogope. Nafundisha tafadhali. Haleluya. Anakuja na yeye, hauko level moja na yeye, amekuita Yesu, ndio hapo mbele yako. Kwa hiyo huyu naye anakuachilia, weka mkono juu yake hapa. Kwa hiyo mkono umetoka kwa pasta, ukaja kwa dada, ukaja kwa. Sasa ukiwaangalia, kama ningekuwa na muda wa kutosha, ukiwapanga hawa, utamuona pasta yuko pale, chini yake wako viongozi. Ukienda tena chini yake kuna watu wengine, ukienda chini yake kuna watu. Kwa hiyo kunakuwa ni mlima. Nyewe watu wa Iringa mnanielewa vizuri kabisa nikizungumza habari ya milima, kwa sababu mmezungukwa na mlima. Kwa hiyo unauona mlima kwa namna hiyo, na hivyo ndivyo ambavyo kanisa linafanya kazi. Ndio alichokuwa nakizungumzia mlima Hermon. Sasa huyu mtu kesho anaweza kusema mimi naombea mafua kuliko pasta.
Aha.
Kisha kusikia eh? Anasema ngoja nijitoe, mimi najitoa, najitenga. Ataenda kwa muda na kwa uzoefu, lakini ile nguvu waga haiendi mbele, kwa sababu mwisho wa siku nguvu na mafuta na aliyokuwa anayatumia sio ya kwake, ni mafuta yanayotoka kwa pasta. Ndio maana ukimwaga mafuta mengi kichwani, mengi yatakuja chini. Kwa tegemea kuona watoto wetu wanaponya zaidi, watoto wetu wanafungua watu zaidi, watoto wetu wana makanisa makubwa. Mimi sitashangaa kesho nisikia Jordan hapa ana kanisa la watu 10,000 na mimi na watu 200, sitashangaa. Nategemea mtoto wangu afanye zaidi ya kile ambacho mimi ninakifanya. Sasa shida ya watoto wetu leo, akishajua akijiona, anasema baba, mimi sitamzidi baba mpaka baba upako. Mimi naponya kuliko yeye, mimi nafungua watu kuliko yeye. Mimi washirika, Mungu awasaidie katika jina la Yesu. Subiri mpaka uwekewe mkono na kutumwa. Usiondoke chini ya mchungaji wako kama mkimbizi.
Amen.
Haleluya. Nendeni sasa. Sitaki kufundisha sana leo habari za Hermon, lakini nataka nikuonyeshe sasa hapo chini ya huo mlima Hermon, hapo chini ya huo mlima Hermon ndipo pahali palipokuwa panaitwa Kaisaria.
Sawa. Aha.
Tuko pamoja?
Amen.
Kwa hiyo ukichukua ule mlima Hermon pale chini pale, kama vile tukichukua mlima wote hapo chini pale ndio kuna kita Kaisaria. Waliokaa milimani wanaelewa rutuba yote inayotoka mlimani huwa inakuja hapa bondeni chini. Kwa hiyo pale chini palikuwa ni eneo very fertile, eneo ambalo limefanikiwa, eneo ambalo kulikuwa kuna rutuba, kuna chakula, kuna kila kitu. Kwa hiyo watu walitoka kila maeneo wakaja kuishi hapo chini, wakawa wanalima mazao na uchumi mwingi ulikuwa unafanyika mahali pale, wakapaita Kaisaria. Na walikuja pale kwa sababu Mungu alikuwa hajajulikana kwao. Wao walikuwa wanaamini pale chini panazaa sana, kwa sababu ya mungu wao mmoja alikuwa anaitwa Mungu Pan. Mungu Pan. Kwa hiyo wakawa wanajua huyu Mungu ndiye anawasaidia wazae, waongezeke na waende mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baadaye naifupisha hiyo habari. Baadaye watawala mbalimbali wakapita, lakini wakaja watawala wa Kirumi, na watawala wa Kirumi walikuwa wanaongozwa na mtu kiongozi anaitwa Kaisaria. Kwa hiyo mimi nikianza kutawala na mtuma kwa mfano Jordan, Jordan anakuja anakuwa Kaisari wa Iringa. Nikimtuma Mbeya anakuwa Kaisari wa Mbeya. Nikimtuma sijui Dar es Salaam anakuwa Kaisari wa Mbeya, sijui wa huko niliko mtuma. Kwa hiyo unaona kwamba yule Kaisari alipofika pale akakuta ni mahali penye rutuba, na yeye akaamua kukaa mahali pale. Sasa ili kuwafanya watu wasimwamini na kumwabudu yule Mungu, oh haleluya, akapabadilisha jina lake, akaongezea jina lake mbele, akaweka panaitwa Kaisaria Filipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akasema kuanzia sasa msianze kumwabudu Mungu mwingine, ila mwanze kuniabudu na mimi Kaisari Filipi. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu anakuja mahali hapo palipotawaliwa na miungu, mahali hapo ambapo watu walikuwa wanaamini uzao wake na maongezeko yake yanatokana na miungu ambao wamekuwepo. Yesu anafika mahali pale, anauliza, tulipoingia hapa mjini watu wananinena ya kwamba mimi ni nani?
Sawa sawa. Wow.
Bwana asifiwe. Mchungaji, ulipokuja hapa Iringa, watu wakaanza nguvu za Mungu na kila kitu, ukaanza kufanikiwa. Watu wanamuona Yesu katika maisha yako.
Aha.
Alipokuwa amekaa pale, akauliza, watu hapa wananinena mimi ni nani? Wengine kwa sababu walikuwa wana kawaida ya kutaja miungu na watu mbalimbali. Wakasema, wengine wanasema moja kati ya miungu iliyowahi kuwepo hapa. Wengine wakasema moja kati ya manabii, maana walikuwepo Wayahudi, walikuwa wanamjua Elia, walikuwa wanamjua Yeremia, lakini na hawakutaja bila mpango. Lazima uelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Walitaja kwa mpango. Wakasemaje? Angalia kwa mfano. Wakasema, wakamwambia, wengine wanakunena kama wewe ni Yohana Mbatizaji. Kwa nini? Kwa sababu walijua Yohana Mbatizaji alikuja kama mleta mageuzi, mleta mapinduzi. Kwa sababu nakumbuka wakati amemkemea yule mfalme Herode alipokuwa amemuoa mke wa mdogo wake kakake. Kwa hiyo wakajua huyu amekuja kutu kisemeo chetu. Kwa hiyo walimuona kama mleta mwana mapinduzi. Ndio maana wakamfananisha na Yohana Mbatizaji, na wakati huo Yohana Mbatizaji alikuwa amekufa. Kumbuka hii ni baada ya hapa hili jambo linatokea Yesu Kristo akiwa amekaa na wanafunzi wake miaka 3. Kwa hiyo ni mwisho kabisa wa safari yake. Wengine wakamtaja wakamwambia, wengine wanasema ya kwamba wewe ni Elia. Elia kwa sababu Elia alikuwa anafanya miujiza, tangible miracles. Aliweza kushusha moto, alifanya miujiza inayoonekana. Wameona, wameshaona Yesu anafufua watu kama Elia alivyofufua watu. Kwa hiyo tulisikia habari za Elia akifufua, tumeona akifufua, tumeona akilisha watu, tumeona akinywesha watu harusi ya Kana. Kwa hiyo huyu anaweza akawa ni Elia.
Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine mmoja akasema huyu anaitwa Yeremia. Kwa nini Yeremia? Walimuona Yesu mara kadhaa analia. Maana Yeremia alikuwa a weeping prophet.
Sawa.
Kwa hiyo wakati analia tu, analia tu, analia, anaonya, anakemea, analia, anaonya, anakemea, analia. Kwa hiyo unaona na wakati mwingine analia, analia, sema huyu anaweza kuwa kama nani Yeremia. Wakataja inawezekana manabii wengi sana, na Biblia unajua inasema hivi, sio yote yaliyoandikwa yaliandikwa. Kwa hiyo ina maana listi ilikuwa ndefu. Inawezekana ilikuwa ni jambo la mazungumzo ya masaa kadhaa kwenye huo mstari mmoja, wanajiuliza. Sasa Yesu baadaye akasema, okay, hivi ndivyo watu wanavyosema kunihusu mimi. Ninyi mmekaa na mimi miaka 3, tunakaribia kufika mwisho. Ninyi mnanisema mimi ni nani?
Aha.
Bwana asifiwe sana. Kuna jambo la pili ambalo naliona katika ujumbe huu. Yesu anauliza watu wamesema hivyo, eh? Lakini jambo la tatu anauliza, ninyi mnanisema mimi ni nani? Mimi ni nani? Ni kweli tumekuja Kaisaria Filipi, mahali ambapo miungu inaabudiwa. Ni kweli nimekuja Iringa, mahali ambapo mnasema kuna miungu ya maskini, mnasema kuna miungu ya mababu, mnasema kuna miungu ya watu kujiua, mnasema kuna miungu ya watu sijui. Ni sawa kabisa, we do not deny, hatupingani na kile tulichokikuta.
Sawa. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Anauliza sasa, nyie mmeona hivi, labda wamekufananisha, na ndio maana siku wakati mwingine watu wakianza kusikia huduma yako wanasema ni kama nabii fulani, ni kama mtu fulani. Sisi ni zaidi ya nabii fulani. Kuna mtu special ambaye tumembeba ndani yetu, tumekuja kumfungua katika mji huu wa Iringa.
Amen.
Yesu anaona, na ninyi je, mnanitaja mimi ni nani? Nataka niwaulize washirika wa Iringa ambao mmekuja hapa, sijui ni washirika wa makanisa karibia 6 mmekuja mahali hapa. Nataka niwaulize ninyi, Yesu Kristo kwenu ni nani? Bwana asifiwe. Maana uelewa wako kwa habari ya Yesu itaamua umbali utakao kwenda na huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu kwako wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Petro bila kumung'unya maneno akasema maneno haya, akamwambia, wewe ni Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni Masihi.
Bwana asifiwe sana. Yesu akamjibu vizuri sana, akamwambia Petro, akamwambia oh haleluya. Oh haleluya, umenijua si kwa sababu umekaa na mimi miaka mitatu. Umenijua si kwa sababu umeniona nikilisha watu mikate. Umenijua si kwa sababu umeniona nikiponya. Umenijua si kwa sababu umeona nikitembea na wewe na ukiwa karibu nami. Umenijua kwa sababu Baba yangu wa mbinguni amekufunulia haya. Ili kumjua Yesu unahitaji ufunuo. Yesu hatumjui kimaandiko, tunamjua kwa ufunuo. Na ninawaombea na nimekuwa nikiwaombea leo ya kwamba Mungu awasaidie watu wa Iringa, ufunuo wa kumjua Yesu ufunuliwe katika maisha yenu katika jina la Yesu Kristo. Leo tuna watu wako makanisani, wachungaji ambao hawamjui Yesu ambaye tunamwamini. Kwani tuliwaaminisha vitu vingine ambavyo sio Yesu. Tuliwaaminisha ya kwamba Yesu sijui ni gari, tuliwaaminisha ya kwamba Yesu ni nyumba, tuliwaaminisha ya kwamba Yesu ni visa ya kwenda Marekani, tuliwaaminisha ya kwamba Yesu ni kuona dipa nguo yako ya ndani nyekundu. Yesu ni zaidi ya kuona nguo nyekundu. Yesu ni zaidi ya kwenda Marekani. Yesu ni zaidi ya gari unalolitaka. Yesu ni Kristo Masiha, mwana wa Mungu aliye hai, yeye aliyekuja kumwokoa mwanadamu pamoja na dhambi zao. Yesu Kristo ni nani kwako? Na nataka unapotoka katika semina hii ya siku hizi tatu, ndicho ambacho tumekuwa tunajaribu kukuambia. Kwanza nilikwambia mpende Mungu. Jana pastor akatuambia ili iweje, ili iwe nini? Bwana asifiwe sana. Ukimpenda Mungu ili iwe nini? Bwana asifiwe sana. Leo tunakuuliza sasa kwako ni nini, ni nini? Tunataka tujue kwamba Yesu kwako ni nani? Nani kwako? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ili kumjua Yesu unahitaji ufunuo. Hauwezi ukamjua Yesu kwa kuja tu kanisani hauna Biblia. Unahitaji kuwa na muda binafsi wa kusoma maandiko na kuyaelewa. Unahitaji kuwa na muda binafsi wa kuomba na kumwambia Yesu, natamani nikujue. Yesu inawezekana hayuko katika vitabu, anahitaji ajifunue mwenyewe. Yesu ni zaidi ya maneno yaliyoandikwa katika Biblia. Unahitaji the Rhema word, neno ambalo limevuviwa na Mungu. Yeye mwenyewe aseme nawe wakati unasoma Biblia, wakati unaomba, ajifunue kwako. Unajua Yesu Kristo anaweza akajifunua kama mponyaji. Unajua Yesu anaweza akajifunua kama jemedari wa vita. Unajua Yesu anaweza akajifunua kwako kama mfalme. Unajua Yesu Kristo anaweza akajifunua kwako kama Bwana wa amani. Unajua kwamba Yesu Kristo anaweza akajifunua kwako kama the King of Kings, mfalme wa wafalme. Anaweza akajifunua kwako kama Simba wa Yuda. Anaweza akajifunua kwako kama mtu ambaye anatembea juu ya bahari. Anaweza akajifunua kwako kama mtuliza zoruba zako. Unajua kuna maandiko hayatakuwa halisi mpaka Kristo Yesu amejifunua mwenyewe katika maisha yako. Unahitaji ufunuo, unahitaji kumjua huyu Yesu binafsi. Mwambie jirani yako, achana na Yesu wa kuambiwa. Tunataka Yesu aliyejidhihirisha kwako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 25 mpaka ule wa 30 anasema maneno haya. Mathayo Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 25 mpaka 30. Wakati ule Yesu akajibu akasema, namshukuru Baba wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya amewaficha wenye hekima na akili, akawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa yote na Baba yangu, wala hakuna amjuae Mwana ila Baba, wala hakuna amjuae Baba ila Mwana, na yule ambaye Baba na Mwana wamependa kumfunulia. Unajua Yesu Kristo anaweza akapenda kukufunulia. Na ashukuriwe Mungu kwa sababu Mungu anaenda kujifunua katika maisha yenu. Hakuna mtu yeyote ambaye amewahi kumtafuta Mungu na Mungu akajificha kwake. Ukimtafuta Mungu, Mungu ataonekana kwako. Ukimpenda Mungu, Mungu ataonekana kwako. Ukiwa karibu na Mungu, Mungu atakuwa karibu nawe. Hauwezi ukashinda ibadani, hauwezi ukashinda kanisani na Mungu akakuacha hivi hivi. Hujaona nguvu za Mungu, hujaona uwezo wa Mungu. Unatembea huko na huko katika makongamano mbalimbali kwa sababu hujataka kutafuta binafsi, upokee ufunuo binafsi wa Yesu kujidhihirisha katika maisha yako. Nimekuja kusema na wachungaji leo, usimhubiri Yesu wa kwenye makaratasi, usimhubiri Yesu wa Bible school. Ni mpaka Yesu ajidhihirishe mwenyewe, ajifunue mwenyewe, ndipo utakapoona nguvu zake, ndipo utakapoona uweza wake, ndipo utakapoona mamlaka yake. Yesu anatafuta Watu wa kujifunua kwao katika jina la Yesu. Yesu alikaa na wanafunzi wake miaka 3, lakini ni mmoja tu, Petro, ambaye anafunuliwa. Unaweza ukawa unakuja ibadani kila siku na Yesu akashindwa kufunuliwa kwako. Your desire for God, shauku yako kwa kumtaka Mungu, shauku yako ya kumtafuta Mungu itasababisha Mungu ajibu kiu yako. Wakati fulani nilikutana na mama fulani akaniambia, nimekuwa nakuja kanisani lakini sijajazwa na Roho Mtakatifu. Nikamwambia ni kwa sababu hujatamani vya kutosha. Ni mpaka utakapotamani vya kutosha, huyu Roho Mtakatifu ndivyo anaweza akajifunua kwako. Mungu sio Mungu wa kupoteza. Mungu anajibu kiu alionayo mtu. Ukiwa na kiu ya kumjua, ukiwa na kiu ya kumfahamu, ukiwa na kiu ya kumtafuta, ataonekana kwako. Huyu Mungu anatafuta watu ambao wana shauku, watu ambao watakuwa tayari kulala kanisani na kusema, Bwana, siondoki mahali hapa mpaka umejidhihirisha kwangu. Mungu, siondoki mahali hapa mpaka nione kanisa linakuwa. Mungu, siondoki mahali hapa mpaka nione Iringa inabadilika. Ni kweli wanasema bana umaskini, lakini mimi najua wewe ulikuwa maskini ili mimi niwe tajiri. Kwa hiyo nimekuja kufanya barter trade, nimekuja kufanya mabadilishano katika ulimwengu wa roho, nimekuja kukabidhi uchumi wa Iringa, umaskini wa Iringa ili ulete utajiri. Nimekuja kukabidhi miungu ya Iringa ili ulete watu wa kufahamu. Sikiliza, inageuka tu. Sikiliza, inabadilika tu. Sikiliza, Mungu anaweza akaingilia kati kama mtataka. Haigeuki kwa sababu hamjataka. Nasema haigeuki kwa sababu hajataka. Huwa nawaambia watu mambo huwa yanasababishwa kutokea, na saa imefika na saa ndio hii. Kanisa la Iringa mwanze kusababisha mambo kutokea. Tumechoka kuona vioski vidogo vidogo, vikanisa vidogo vidogo ambavyo vina watu 5 10. Mungu wetu ni Mungu wa mega church, Mungu ambaye anafuata na makutano ya watu. Na kama kutakuwa kuna mchungaji mwenye shauku ya kuona ukuu, atauona ukuu. Kama kutakuwa kuna mchungaji mwenye shauku na njaa ya kusema kanisani kwangu akiingia wagonjwa waondoke wamepona, Mungu atakuja mahali pale na kuweka kiti chake mahali pale. Mtafuteni Bwana maadamu anaonekana. Akamwambia, Eli wewe Simoni Bar-Yona, kwa sababu nyama na ugali havikukufunulia haya. Uwezo ukawa unakula kila siku alafu ukafika katika utimilifu wa kumjua huyu Mungu. Kuna watu hapa hamkumbuki mara ya mwisho kufunga ilikuwa lini. Nimekuja kuambia haya, hizi ni practice za kiroho tu. Unataka kumwona Mungu, kuwa na vipindi vyako binafsi vya kufunga, kuwa na vipindi vyako binafsi vya kuomba. Ujumbe kama haujakusisimua Pastor Jordan, hauwezi ukawasisimua watu wanaenda kukusikiliza. Ni mpaka ukuguse wewe ndipo utakapoweza kuleta matokeo kwa watu unaowapelekea. Usiwe kama konda wa daladala ambaye anasemaga gari hili linaenda Dodoma, Dodoma, Dodoma jamani, Dodoma, Dodoma jamani, lakini yeye hajafika Dodoma. Huwa nawaambia wahudumu kanisani ninapohudumu, ninawaambiaga maneno haya: mahali ambapo hamjawahi kufika kanisa haliwezi likafika. Uimbaji ambao hamjawahi kufika kanisa haliwezi kafika. Hata kama mtawaambia inuka, piga makofi, mbona mmekaa wakati tunaimba? Sio kelele zako na sauti zako zinazowapeleka, ni kiwango chako na kina chako. Oh, haleluya! Akamwambia Simoni Bar-Yona, damu na nyama havijakufunulia haya. Kuna mambo hayatafunuliwa kwako mpaka uame katika mwili huu uende katika roho, maana Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu ni roho, na wao wanaomtafuta ni lazima wahame katika mwili waende katika roho. Katika ulimwengu wa roho Mungu anapatikana. Oh, haleluya! Kamwambia Simoni Bar-Yona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Oh, kuna watu wamefika mahali wanasema Mungu haponyi tena, hakuna miujiza tena, hakuna nguvu za kimungu tena. Mimi ni miongoni mwa mashahidi ambao nimeshuhudia Mungu akifanya vitu beyond, zaidi ya kile ambacho niliwahi kuwaza ya kwamba Mungu anafanya. Niliwaambia watu pale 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 Mbeya, wakati fulani nilikutana na binti mmoja ambaye ni mtoto wangu kanisani, akiwa pale kanisani siku moja tuko katikati ya ibada na Pastor Chavala alikuwepo shahidi. Yule dada tukiwa katikati ya ibada alikuwa na mimba yake.
Pale, alafu ghafla alianza kubleed mahali pale. Kanisani kwetu tuna madaktari. Kwa yule dada alipoanza kubleed mahali pale, akaogopa, akakaa mpaka mwisho wa ibada. Akawaita madaktari wakamchunguza. Wale madaktari wa kanisani wakaniambia mimba imetoka. Na wakamwambia na yeye ni mimba inatoka. Kwa hiyo tujiandae tu, nenda chooni kajisafishe, tukupeleke hospitali wakusafishe. Lakini wakasema kabla hatujampeleka kumsafisha, ngoja tumpelekee baba taarifa ofisini ya kwamba binti yake amechafuka na mimba imetoka. Waliponiletea ile taarifa, ndani ya moyo wangu nikasikia kuhuzunika. Nikasema kweli huyu binti amepoteza mimba. Alafu nikiwa nimekaa mahali pale, Mungu akaniambia mimba haijatoka. Nikainuka saa hiyo, Pastor Chavara ni shahidi. Nikaenda pale dada alipokaa, hata kabla hajainuka nikamwekea mikono, nikamwambia mwanangu, mimba haijatoka. Madaktari wakaniangalia wakaniambia, mbona amechafuka hivi? Nikamwambia mimba haijatoka. Nikamwambia mpelekeni chooni akajisafisha, avae nguo nyingine, nendeni hospitali mkathibitishe ya kwamba mimba haijatoka. Walipofika hospitali, madaktari walipochunguza, wale madaktari wakasema mimba haijatoka, lakini inatishia kutoka. Nikasema maadamu haijatoka haiwezi ikatoka. Haleluya! Nazungumza Mungu anayetenda miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukishapata ufunuo ya Mungu ni mponyaji, tambua ya kwamba Mungu anaponya. Na anakuambia mimi nina background ya udaktari. Kwa hiyo nilikuwa ninaelewa kabisa katika akili yangu nini kimetokea. Katika background ya kidaktari, yani mimi ni mfamasia. Kwa hiyo ninajua dada akibridi mtu mwenye mimba, mimba huwa imetoka, lakini akili yangu ilikataa kuamini ya kwamba mimba imetoka. Yule dada sasa hivi ana mtoto wake, yule yule alizaliwa, alafu ameshika mimba akazaa na mtoto wa pili. Huyu mtoto wa pili alipozaliwa, madaktari walipomshika tu hivyo akamwambia mtoto wako ana matundu mawili katika moyo wako. Binti akainua simu yake analia, ananiambia baba, umeniambia mtoto wangu ana matundu mawili katika moyo wake. Nikamwambia hana matundu, hana matundu. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 11 anasema maneno haya. Ufunuo wa Yohana 12:11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Tumeona jana Mungu akiiponya mimba hii. Haiwezekani mtoto wake leo akawa na matundu katika moyo. Haiwezekani. Tunamshinda kwa ushuhuda. Kwa hiyo nilikuwa na ushuhuda wa kaka yake. Huyu mdogo mtu hawezi akawa na shida. Oh, haleluya. Nadhani wiki mbili au tatu kabla ya kuja huku Mbeya na Iringa, siku moja niko ofisini, naona simu ya dada ile inaita. Dada anacheka kicheko mpaka cha mwisho. Ananiambia baba, nimetoka kwa specialist mahali hapa. Ananiambia matundu katika moyo yameziba yote. Hana matundu. Hana matundu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Dada mmoja siku moja alikuja ofisini kwangu, alikuwa anatamani kwenda shule. Alipokuwa anatamani kwenda shule, mimi ni miongoni mwa watu ambao ninamwamini Mungu kwa ajili ya watoto wangu walioko chini yangu kusoma. Akaniambia nataka kwenda shule lakini application zimefungwa. Kwa hiyo siwezi kuapply. Nikamwambia nataka kwenda chuo gani? Akaniambia unaenda kusoma nini? Masters. Nikamwambia nenda, ukifika pale reception waambie Pastor Dickson amenituma mnipe nafasi. Bwana asifiwe. Akaenda, amefika, anawaambia, wakamwambia tulishafunga admission. Akamwambia pastor wangu kaniambia mnipe nafasi. Wakamwambia nenda, lakini jaribu kurudi kesho tuone. Kesho yake amerudi, wakampa nafasi. Walipompa nafasi wakamwambia hii hapa, nenda kalipe. Akaja kwangu akaniambia baba, sina karo. Nikamwambia aliyetupa nafasi ana karo ya kulipa. Bwana asifiwe. Nikamwambia nenda karipoti, alafu waambie Pastor Dickson kaniambia nije niripoti, karo yangu italipwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Dada yule, mimi nawashangaa watoto hawa wa kiroho hawa, namna ambavyo wametuamini wachungaji na wamemwamini huyu Mungu zaidi. Oh, haleluya! Akaenda akawaambia pastor ameniambia nije kuripoti. Karo iko wapi? Karo yangu itakuja. Bwana asifiwe sana.
Wakamruhusu akaingia darasani. Ameenda, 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 sijui wiki mbili, sijui wiki tatu, wanakaribia kufika mitihani, wakamuita, wakamwambia karo yako haijalipwa mpaka sasa. Akaja akaniambia, pastor, mpaka sasa hivi karo yangu haijalipwa. Kawaambie wakuruhusu kufanya mitihani, karo yako italipwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaenda akawaambia, wakamwambia dada usichezee. Alikuwa ni binti. Bwana Yesu asifiwe sana. Dada akaondoka, anafanya kazi. Amefika ofisini kwake, akapigiwa simu na bosi wake. Akamwambia njoo ofisini. Amefika ofisini, anasema kuna taasisi fulani ilikuwa inatafuta kusponsor binti msichana katika kozi kama ambayo unaisoma. Sasa tunaona mtu aliyekuwa ameandaliwa kwenda kuwa sponsored haendi, kwa hiyo hela yake tunaihamishia kwako. Tumekuita ili tukuulize, uko tayari kuingia mkataba na sisi? Bwana Yesu asifiwe sana. Hela yake ikalipwa, yule dada akamaliza masters yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nafasi hiyo aliyoisoma imemfungulia milango ya kimataifa sasa hivi. Bwana asifiwe sana. Kama hujawahi kufunuliwa ufunuo wa Yesu Kristo kama Jehova Jireh, Bwana atoae, hawezi akawa kwako. Ila mimi nilishawahi kuona akitoa. Kwa hiyo vingine tunavizungumzaga vitu ambavyo hatujaona, ila kama umeona unasema kwa uhalisia. Bwana Yesu asifiwe sana. Dada mmoja na kaka mmoja wakiwa wameoana, niliwaambia hata Mbeya pale. Napenda kusema hizi shuhuda ili wengine ziwatie moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ni watoto wangu, niliwafungisha ndoa. Nikiwa nimewafungisha ndoa, siku moja wamekaa nyumbani kwao, wakaja wakakubaliana kule nyumbani. Wakasema leo Jumapili hii tunaenda ofisini kwa baba kumsalimia, na tukimsalimia tutapiga magoti mbele yake na kumwambia baba, tunataka watoto mapacha. Bwana asifiwe. Nimemaliza ibada, niko ofisini kwangu nimekaa, ngongo ngongo, wanaingia. Baba, tumekuja kukusalimia. Tumekuja kukuambia tunaendelea vizuri katika ndoa yetu tangu ulipotufungisha ndoa. Lakini tuna ombi moja tu. Nikamwambia ombi gani? Tunaomba utuwekee mikono na tupate watoto mapacha. Bwana asifiwe. Nikamwambia mmeamini watoto mapacha? Piga magoti. Bwana asifiwe. Nikaenda nikaweka mikono nikasema, baba, kulingana na imani yao hao watoto wawili wanataka mapacha. Bwana asifiwe sana. Mungu naomba uwapatie mapacha. Amina. Wakaenda nyumbani wakashughulika. Bwana asifiwe. Oh, haleluya. Wakaenda kuingiza imani katika matendo. Maana usituambie tukuombea alafu usiende kuingiza imani katika matendo. Kwa hiyo wakaipeleka imani kwenye matendo. Bwana asifiwe. Kaka akatoa ushirikiano kwa dada, dada akatoa ushirikiano kwa kaka. Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, dada anasikia vitunguu vinaleta harufu mbaya. Anasikia chakula kikipikwa kichefuchefu. Kwenda kupima akaambiwa ana mimba. Baada ya miezi kama mitatu minne ameenda kupima ultrasound, mapacha yako ndani yao. Oh, haleluya! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa hivi hivyo vibinti vyangu viko vibinti viwili kanisani vidogo, mapacha ambao najua kabisa tuliweka ni vibinti vya ushuhuda. Yaani kwa namna hii naachaje kumpenda huyu Yesu? Kwa namna hii Yesu aliyojifunua kwangu, ninarudije nyuma? Kwa namna hii ambayo Yesu amejifunua kwangu, unaniambiaje habari ya injili hii? Ni kwa sababu Yesu hajajifunua kwako. Ndio maana una behave unavyo behave. Ukikosa chakula cha siku moja, unasema mimi naacha wokovu, naacha wokovu kabisa. Yaani mimi sikiliza, unaweza ukalala njaa na bado Yesu Kristo ni Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Alafu nikwambie wewe unamhitaji Yesu kuliko Yesu anavyokuhitaji wewe. Akamwambia Petro, sio damu na nyama zilizokufunulia haya, lakini Baba yangu aliyeko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumjua Yesu Kristo kunahitaji wewe uwe na ufunuo wa huyu Yesu Kristo, na ufike mahali unamjua Yesu Kristo huyu waziwazi na kumkiri Yesu Kristo waziwazi. Sasa leo tuna washirika kanisani wanabahatisha tu, hawataki hata kukiri imani zao. Yaani ukiwakuta barabarani ukasemia, unasikia tu Yaani hujui ni shalom au shikamo. Shalom. Yaani unasema mtu, unasikia tu mtu shalom. Shalom au shikamo. Yaani iko shika shalom. Asante sana. Shika shalom. Shika shalom. Alafu unategemea uone muujiza wa Mungu katika maisha yako. Yesu Kristo anasema maneno haya katika kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10, anasema kwa sababu ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako ya kwamba Mungu amemfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu anaamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu anakiri hata kupata wokovu. Kuna mambo yanasubiri ukiri wako. Sikiliza, kitendo hiki cha Petro kumkiri Yesu Kristo kama Mesia kilisababisha muujiza katika maisha yake. Bwana asifiwe. Nitakuonyesha hapo mbeleni jinsi kilichomsababisha Petro miujiza mikubwa katika maisha yake. Shida yako wewe umejificha ficha, hutaki kujulikana kama mchungaji, unataka kuonekana kama nini nini. Yaani uko hapo katikati katikati, msanii fulani, mchungaji fulani hapo, mchakachuaji fulani hapo, mchungaji fulani hapo hapo. Kitu unachokifanya ni maigizo tu. Saa imefika, mwache maigizo. Zameni katika ufunuo wa kumjua huyu Yesu. Yazalisheni mambo kutoka katika kilindi cha maombi na kumtafuta Bwana. Huyu Mungu, mkimtafuta Mungu anaonekana katika kila eneo la maisha yako, anaonekana kwenye uchumi, anaonekana kwenye ndoa, anaonekana kwenye kazi, anaonekana kwenye masomo, anaonekana kwenye huduma, anaonekana. Hakuna mahali popote utamtaka huyu Yesu na Yesu asionekane. Niambie, nitakupa ushuhuda. We niambie eneo hili, nitakupa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Niambie eneo lolote ambalo unahisi hili nina ushuhuda kukuambia hapa niliona au mimi nilipita hapa. Bwana asifiwe sana. Maana kuna watu wengine wakituona tulivyo hivi kama watumishi wa Mungu wanadhani kuna watu wengine wanasema huyu kijana tulimuona tu jana ameibuka ibuka jana. Mimi sijaibuka ibuka jana. Mimi nimeokoka 93. Kwa hiyo nimetembea na huyu Mungu umbali wa kutosha kunifikisha hapa nilipo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninajua kuwa navyo, ninajua kutokuwa navyo. Mimi miaka 15, 16 iliyopita nilikuwa natembelea miguu, nilikuwa natumia TZ11. TZ11. 1 1 1 1 ndio TZ11. Ndio nilikuwa natumia. Sasa sisemi kuwa na gari ni kufanikiwa, lakini kwangu ni muujiza Mungu aliyofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Siku moja nikiwa natafuta gari, nikaenda kwa kijana mmoja namwambia natafuta gari. Wakati huo ndio tunatafuta gari kwenye mitandao, kwenye internet. Akawa ananipitisha pitisha hivi, akanionyesha magari mabovu mabovu. Alafu baadaye akanionyesha gari moja. Akaniambia, nikamwambia hilo. Akasema hili ndio mimi nimeagiza. Akaniambia wewe huwezi ukanunua. Umesikia hiyo sentence? Wewe huwezi kazi ukanunua. Nikamtazama, nikaondoka, moyo wangu umeumia. Jinsi ambavyo kijana mwenyewe wa Kiislamu ananiambia wewe huwezi ukanunua. Kaambia unielewe wewe. Nikaenda. Nimekaa tu hivi pale. Ghafla sijui hata ilikotoka, nikaona nimepigiwa simu. Halo halo, wewe ndio Dickson? Eh. Tuna makaratasi hapa tunahitaji utusaidie kutafsiri. Unaweza kutafsiri? Nikamwambia, hey, ni nini? Kiingereza? Kuja Kiswahili. Nikamwambia nileteni. Wakaniletea makaratasi, nikatafsiri kutoka Kiingereza kuja Kiswahili. Ninaandika tu usiku kucha, wiki tatu nafanya tafsiri ya yale makaratasi. Hela walionilipa ilikuwa sawa na kiasi cha kuagiza ile gari ambayo niliona kwenye ule mtandao. Unasemaje hapo? Wewe unaelezaje hapo? Bwana asifiwe sana. Ile gari nikaiingizia Mombasa. Ilipofika Mombasa, sasa wananitumia zile karatasi na nyaraka, wananiambia gari imefika Mombasa, sina hela ya kukomboa ile gari. Pale kanisani tulipokuwa nayo, Mungu akanikutanisha na kijana mmoja. Huyo kijana akaniambia, akasikia tu ninaongea, gari yangu nimeagiza imefika Mombasa na sijui hata nitaelewa. Akaniambia nitaenda kukuletea. Akaniambia nipe makaratasi. Nikampa makaratasi. Yule kijana nikampa nafikiri na euro tu, sijui ilikuwa 500 kama milioni 1 hivi. Nikampa. Akaenda zake Mombasa, akatafuta clearing agent. Alipopata yule clearing agent, wakatoa ile gari bandarini, akanipigia ile hela niliyompatia, akabalance, akaweka mafuta, ikafika mpaka Olili. Ilipofika, haleluya, ilipofika pale mpakani, sina hela ya kukomboa.
Wale watu ile clearing agent ndio yupo, wakamwambia kwani huyu ni nani? Akasema ni mchungaji wangu. Akasema wakatoa ile gari, wakamwambia mpelekee, akipata hela atatuletea. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaelezeaje? Hivi nyie watu mnaelezeaje? Huyu Mungu wewe unamuelezeaje? Kwa hiyo ukiniambia habari ya kufanikiwa hata kiuchumi, nimeona. Nimeona. Bwana asifiwe sana. Mungu akaanza kuyageuza maisha yetu hivyo kidogo kidogo. Nina shuhuda nyingi, nikikueleza ni nyingi kuliko ambavyo unafikiria. Lakini hii zote ni lazima Mungu ajifunue kwako kama Yehova Yire, Bwana mtoaji. Ajifunue kwako kama Mwokozi, ajifunue kwako kama mponyaji. Bwana asifiwe. Unavyoniona mimi hapa niliparalyze. Mimi nilipooza. Siku moja naamka tu mdomo wangu umekwenda huko, nikiweka chai hivi nadondoka. Wewe unanisemeshaje kwa habari ya Mungu ambaye anaweza akaponya? Unanisemeshaje? Bwana Yesu asifiwe. Unasemaje? Yaani leo ukiniona hapa leo naongea na maneno yamenyoka na injili unaelezeaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukiniambia habari ya uponyaji, ukiniambia mimi nimeona, nimeonja, nimeona, najua huyu Yesu. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na ufunuo. Mungu ajifunue kwako. Bwana asifiwe sana. Mimi nataka kuoa, hela pekee niliyokuwa nayo mwaka 2002 ni dola 100. Exchange rate ya wakati ule Pastor Chavale ilikuwa shilingi 800, ambayo dola 100 ni shilingi 80,000. Kitu cha thamani nilichokuwa nacho ni TV, na nilikuwa na TV na redio, ndio kitu pekee, na dola 100. Nimempenda mtoto wa watu, nimemchumbia na nimemwaminisha maisha yatakuwa mazuri. Sina kitanda, sina godoro, sina sufuria, sina kijiko, sina chochote. Ngoja niseme na kina dada mlioko hapa, unamkataa kaka fulani kwa sababu hana chochote. Mungu akusaidie. Sasa sisemi na nyinyi kina kaka mkakae tu, sitafuti sufuria. Mimi sisemi hivyo. Sisemi hayo. Nachukua tu imani ya Pastor Dickson. Naenda kama mimi sio Pastor Dickson. Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini siku ninaoa mimi, nilipata kila unachokijua wewe cha kwenye nyumba. Nilipata kitanda, nilipata godoro, nilipata sufuria, nilipata vijiko, kuna vikombe mpaka na maglasi mpaka saizi hatujamaliza kuyavunja. Hii miaka 20 yako kwenye kabati letu, yapo mpaka leo kama ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Unasemaje kwa habari ya huyu Yesu? Yesu lazima ajifunue. Kwa hiyo Yesu anamwambia Petro, anamwambia haya hujafunuliwa kwa damu na nyama. Najua kuna wachungaji mko hapa, inawezekana kilichokusukuma kuja kuhubiri ni kwa sababu uliona unanyimwa madhabahu, uliona unaonewa, unakandamizwa, ukasema na mimi nitawakomesha, nitawaonyesha. Yesu hakuwahi kujifunua kwako, na ndio maana unang'ang'ana katika huduma ulionayo. Rudi magotini, kamtafuta Yesu ajifunue kwako, alafu uone kama mambo hayataenda. Kuna watu mko kanisani leo ni kwa sababu ya shida ulizopitia. Mapepo yamewapiga nyumbani, mkapigwa, mkapigwa, mkapigwa. Sasa mkaona namna pekee ni kukimbilia tu kanisani. Kwa hiyo unakaa kanisani hata hujui kwa nini ulikuja kanisani, ila upo upo, hujataka kwenda sana kwa Yesu na wala hujataka kwenda mbali. Kwa hiyo umekaa hapa tu. Kwa hiyo uko mahali fulani umekaa kaa, sio umeokoka sana, sio mtenda dhambi sana. Yaani uko mahali fulani fulani hapo hapo tu katikati. Na ndio maana unaonaona hivyo tu. Yaani kuna siku tu unasikiaga ulidondoka, Mungu nisaidie. Yaani maombi yako siku zote yakianza, lazima uanze na tubu kwa dhambi zangu za jana, na tubu kwa dhambi zangu za jana, na hata zile Mungu nitakazozifanya kesho na leo nimezitubia. Oh, hallelujah. Kuna watu wako wa namna hiyo. Nimekuja kuambia leo Yesu ajifunue kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa muda haunitoshi jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini Yesu Kristo akamwambia, damu na nyama hazijakufunulia haya, lakini Baba yangu wa mbinguni amefunulia. Alafu akasema neno zuri sana, mstari wa 18. Akamwambia, na wewe ndio nani? Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu ambalo malango ya kuzimu hayatalishinda. Sasa muda haunitoshi. Oh my Lord. Muda haunitoshi kueleza huu mstari jinsi ulivyo. Lakini anachozungumza anasema hivi, kanisa sio la kwako Petro. Wachungaji nisikilizeni. Hizi habari za kusimama madhabahuni na kusema hili kanisa langu. Wewe ni mdogo sana kumiliki kanisa. You are too small to own the church. You are too small people. Sasa washirika, zibeni masikio.
Mzibe masikio. Sio mnatoka hapa mnaanza kumwambia mchungaji, wewe mdogo sana, kanisa ni la Yesu Kristo. Mimi sijasema hivyo. Mimi sijasema hivyo. Sijasema hivyo, mtoke hapo muende mkawadharau wachungaji wenu. Mimi sijasema hivyo. Maana kuna washirika wengine ni vichwa rungu. Wanatafuta mtu wa kuwasemea kisemeo. Wasema kisemeo chetu leo kimekuja. Kimetuambia mchungaji ni mdogo sana. Hamirika. Sijasema hivyo. Nilianza vizuri na mlima Hermon. Mungu anachaguaga mtu mmoja, anampakaga mafuta huyo mtu mmoja na chini yake anaweka watu. Sasa wewe kajifanya wewe ndio mchungaji wa kanisa husika, ndio utaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana, lakini ninachokitaka kukileta kwa jumla, kanisa ni la Yesu Kristo. Mjenzi wa kanisa ni Yesu. Mchungaji, wewe huna mbinu zozote za kukuza kanisa. Huna mbinu zozote za kukuza kanisa. Shida kanisa halikui kwa sababu unajaribu mbinu zako kukuza kanisa. Yesu alisema wewe ndio Petro. Petro ni neno la Kigiriki Petros, kajiwe kadogo. Na juu ya mwamba huu, neno la Kigiriki Petra, mwamba, rock of ages, nitalijenga kanisa langu. Juu ya wapi? Ya mwamba ambalo malango ya kuzimu hayatalishinda. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu anamwambia Petro, jiwe, utakuja uwekwe juu ya mwamba na kutokea hapo nijenge kanisa langu. Ndio maana ukitaka kwenda zaidi nitakuonyesha maandiko mengine. Anasema washirika wanakuja pia na wenyewe ni mawe. Wanakuja na wenyewe wanajenga. Yaani ukipata mshirika mmoja ni jiwe umeongeza, ukipata mwingine ni jiwe umeongeza, ukipata mwingine ni ninyi kama mawe yaliyo hai. Yeye ni jiwe kuu la nini? La pembeni. Kwa hiyo msingi wa kanisa ni Yesu. Jordan, Mungu hakukutuma Iringa kwa bahati mbaya. Ana agenda na Iringa. Pastor Mwansasu, Mungu hajakutuma hapa kwa bahati mbaya, ana agenda yake hapa. Inawezekana kanisa lako limekutuma, kama huyu anaweza akasema oh, MTBC wamenituma na nisikiliza, sisi tutakutuma kweli ndio, lakini ukifika Iringa wewe ndio umetumwa na Mungu. Mimi nakusikiliza wewe. Na ndio maana hata nilipokuja hapa protokali yote na agenda zote nakusikiliza wewe, unaniambia nini? Maana wewe ndio mzee hapa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anamwambia Timotheo, nimekuacha Efeso ili uweke wazee, wachungaji, uinue wachungaji. Kwa hiyo nyinyi ndio wazee wa mji. Huu mji ukiharibika ninyi ole wenu. Sina muda wa kuzungumza. Lakini nasema hivi, Bwana asifiwe sana. Wewe ndio Petro, kajiwe kadogo, na juu ya mwamba huu mimi nitalijenga kanisa langu. Alafu anazungumza malango. Bwana asifiwe sana. Yaani semina ingetosha tu kuzungumza malango. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tungeweza kuwa na semina tu ya kuzungumza malango na namna ya kuyamiliki malango. Bwana asifiwe sana. Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Unapozungumza habari za malango, malango ni mahali ambapo watu wazee huwa wanakaa, elders. Sasa hiyo unaweza ukaisoma katika Yeremia 39:3. Sina muda wa kusoma pale. Lakini maana ya pili ya malango, anasema malango gets a places or meeting places for valuable people of the land. Yaani ni mahali ambapo wanakaaga watu wa thamani wa mji. Tuko sawa? Maana ya tatu ya malango, malango it gets a places of verdiction or decisions, transactions and judgment. Ni mahali ambapo hukumu huwa zinafanyika. Yaani kuna wazee wamekaa katika mji huu, wamesema watu wetu uchumi hautaenda. Kuna watu wamesema hivi ugonjwa fulani hautaondoka hapa. Kuna watu wamesema hapa mtu wa Iringa akichokozwa ajinyonge. Kuna mtu tu amekaa. Na ndio maana ukiona ka uchungu kameinuka, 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 mtu anakimbilia sumu. Malango yanazungumza. Bwana asifiwe. Kuna maeneo unaenda wana kawaida ya kutoa mimba. Kuna maeneo unaenda hawakaagi kwenye ndoa. Kuna maeneo unaenda watu hawashikagi zaidi ya 100,000. Na ndio maana nawaambia wachungaji, hivi vikapu hivi badilisheni. Weka kikapu sawa sawa na imani ulionayo.
Amen.
Pastor, utanisamehe, sikusemi wewe. Mimi nilimuona na huyu mchungaji ana kikapu kadogo pale kanisani. Kakaondoe kale. Ninyi tumewatuma hapa, msifanane na watu wa hapa. Mimi nikija hapa ninakuona pale kwenye kikapu kwamba unataka mapato kidogo, sadaka kidogo. Kwa hiyo sishangae ukiniambia sadaka hapa ni shilingi 2000. Kikapu chenyewe kinasema upokee kwa kadri ya imani ulionayo. Kipimo cha kujaa, kusukwashikwa, kushindiliwa, hata kumwagika ndicho watu watakachowapa mikononi mwenu. Kwa hiyo wanawapa kipimo cha kujaa, kushindiliwa, kusukwasukwa, hata kumwagika. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wachungaji, anzeni kubadilisha madhabahu zenu, ziwekeni kwenye standard ya kimataifa. Nyie si wachungaji wa hapa Iringa. Mnajiuliza kwa nini mkuu wa wilaya haji kusali hapa, mbunge haji kusali hapa, mnajiuliza sijui mkurugenzi haji kusali hapa. Standard za makanisa yetu zinaelezea aina ya watu tunaowataka. Sasa na nyie mmekuja kwenye mji mnaanza kutunga sheria za malango. Si nyie ndio wazee? Mnanielewa nini? Mnatunga sheria za nini? Mwenyekiti, badilisha sheria za malango. Bwana asifiwe. Badilisheni sheria za malango. Sema tu Bwana atawavuta. Pana upako wewe, acha hizo, haziendi hivyo, malango yanaamua. Hivi mnanielewa? Mbele ya makanisa yenu tengenezeni parking nzuri za kupaki. Akija mkuu wa wilaya hapa, mkuu wa mkoa anapaki gari wapi? Hivi mnanielewa jamani? Sije kuwasema. Mimi naponya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nafanyaje? Naponya. Umeelewa? Anza kuona picha ya mahali unataka kwenda. Kwa hiyo tunapozungumza malango, malango tunazungumza mahali pa maamuzi. Maamuzi gani nyinyi mnaweka na mnataka yatokee kwenye mji huu? Nini mnakitaka? Mnataka watu wa aina gani? Mimi wakati naanza kanisa pale Moshi, nilipata wanafunzi wakawa wananiita banda la mbuzi. Huyu hapa shahidi, banda la mbuzi. Wanafunzi, watu walikuwa wanatoka huko kanisani wakiviona vibinti vyangu vimekuja pale kanisani, vimevaa mibano na vinguo vya kutoka, ndio vinatoka hivi, ndio viimba sifa vyangu. Nilikimbiwa na watu na kila kitu. Nikasema sawa tu, wapeni miaka 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapeni miaka mingapi? You cannot sit with a giant and remain vivyo hivyo. Huwezi ukakaa na tai na ukaendelea kubaki kuwa kuku wewe. Unakuwa tai. Bwana asifiwe sana. Sasa hivi Moshi watu wakitaka kuja, ukiwaambia nenda MTBC, wanasema sina gari, kwa hiyo siwezi kwenda pale kanisa la watu matajiri. Wale wale waliita wanafunzi, pale pale waliita banda la kuku, la mbuzi, pale pale walikuwa leo kila mtu anapatamani. Mtu akiwaza kuanzisha huduma, kuna nabii fulani ametaka kupanua huduma yake, amekuja ameona mahali watu wanaweza wakaja, amechukua kaukumbi fulani karibu na mimi, nimwambia karibu tu njoo. Oh haleluya! Mahali palikuwa hapana uhai, unaleta uhai. We are the changers of the world. Paulo anasema katika nafikiri nini nile wa Korinto, si anasema wale waliobadili ulimwengu wamefika hata huku. Nyie mmekuja kubadilisha nini? Mmekuja kubadilisha nini? Kukaa kwenu Iringa kunabadilisha nini? Tumefanya tukuza moja pale tukamaliza mwaka juzi. Watu wanasimama, wachungaji wa Kipentekoste wanasema Chasaka. Chasaka maana yake mtu wa kuja. Mimi sio Mchaga. Wanasema Chasaka amekuja anakusanya watu wengi namna hii kwenye mji wetu. Ndio Chasaka. I've come to change the world. Kama hujaitwa majina mabaya hujaleta impact. Ukianza kusikia wamekuita Freemason, elewa imeanza kueleweka. Oh haleluya, maana mwanadamu yuko namna hii. Akiona jambo halielewi huwa anatunga jina la kukiita. Kwa hiyo anaanza kutunga majina Freemason, kaua mtu, kachinja mtu, sijui kafanya. Watakwambia hayo majina yote. Hiyo yote maana yake imeeleweka. Unajua watu wanaweza kukutangaza kwa uzuri au kwa ubaya. Oh haleluya! Kwa hiyo usichague mbinu ambayo Mungu anaruhusu watu wakutangaze kwayo. Ruhusu utangazwe, maana sana majira ya Yesu Kristo kukutangaza yamefika. Malango mahali pa maamuzi. Bwana asifiwe sana. Malango ni mahali ambapo panatoa ulinzi, security and defense. Malango ni mahali ambapo panatoa territorial control, panatoa umiliki wa kieneo. Kwa hiyo ninyi wachungaji mmekuja kuleta umiliki wa kieneo. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Ngoja niseme na ninyi wachungaji, Pastor Jordan mwenyekiti, anzeni kufanya maombi ya matembezi katika mji huu kama wachungaji. Hivi mnanielewa? Kila ingilio la mji, sikiliza, mapepo huwa yanazungumza kwenye maingilio ya mji. Kila ingilio la mji mapepo huwa ndio yanaenda kufanya pale. Mara nyingi sana ukienda kwenye maingilio ya mji utakuta nazi zimevunjwa, mayai vinza yametolewa, damu zimetoka, mapaka yamekufa, mbwa wamekufa, kwa sababu kafara na sadaka zinatolewa katika maeneo hayo. Wachungaji, inukeni, nenda mkageuze picha ya mji huu, nenda mkageuze. Mmetumwa hapa kutokuwa sawa na watu mliowakuta hapa. Hivi mnanielewa nyinyi wachungaji? Washirika mnanielewa? Mnanielewa? Unalalaje kitandani wakati hali yako bado ni mbaya wewe? Shida wengi mnaridhika. Mnaridhika na hali mlizo nazo. Na ndio maana mapepo yamefika mahali yamesema tumesha wa control, wako sawa. Hawana impact, hawana mguso wote. Kwa hiyo yamewaacha tu, mnajiona mkiimba mkiwa kumi, mkicheza na vinyimbo vyenu, mnaona mmefanikiwa sana. Hakuna. Imefika mahali ninakataa. Ninakataa kuwekewa mpaka. Nakataa kuwekewa. Nakataa. Oh, haleluya. Nakataa mpaka. Nakataa mipaka niliyowekewa. Nakataa maneno yaliyozungumzwa juu yangu. Na yakataa. Sasa lazima saa ifike mkatae. Niliingia chuo kikuu cha Dar es Salaam Muhimbili, nimeenda kusoma pale. Wakati huo tumeingiza darasa kubwa sana, watu 28. Mwalimu wangu mmoja akaingia akasema mmekuja wengi sana, lazima tukifika mwisho wa mwaka huu lazima tuwe tumewapunguza. Nikasema sio mimi. Akawa anatunga maswali ya mtego yasiyofaa. Nikamwambia pamoja na hayo lazima ni graduate. Oh, hallelujah. Lazima tukatae. I refuse to die in a foreign land. I refuse to die in the wilderness. Ninakataa kufa jangwani. Ninakataa kufa katika nchi ya ugeni. Lazima niingie katika nchi yenye maziwa na asali yangu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo malango. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anamwambia Petro, anamwambia na malango ya kuzimu, alikuwa anazungumza hivi, mahali ambapo wazee wanakaa na kuamua, hayo malango, maamuzi watakayoyafanya hayatakushinda. Alikuwa anamwambia hivi, mahali ambapo wanatoa hukumu za kipepo na kuamua mwelekeo wa kanisa, hayo yote hayatakushinda. Alikuwa anawaambia hivi, mahali pale ambapo wamekaa na kuamua biashara na ugavi katika mji wenu, wewe unakwenda na kusema kanisa linashinda. Mahali pale ambapo walitamka ulinzi wao, maana kuna watu wanaamini kwamba mpaka walogwe, mpaka wanyunyiziwe dawa ndio waende. Tunakuja kuambia damu ya Yesu inatosha. Hawahitaji maji ya upako, hawahitaji anointing oil, hawahitaji machumvi, hawahitaji sijui nini. Wamekuwa na wao kama wachawi, wamekuwa na wao kama waganga. Tunakuja kuambia tunawaletea damu ya Yesu. Ndio maana akasema na malango ya kuzimu hayawezi akatushinda. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo ulimwengu wa giza huo unaachilia utawala wake, tutakuja kusema imetosha. Sasa Yesu Kristo lazima ainuliwe mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na malango ya kuzimu hatakushinda. Alafu 19 anasema hivi, na mimi nimekupatia wewe funguo. Nilienda mahali fulani nikakuta mchungaji amechonga funguo, anawapa watu funguo zile za machuma chuma. Hakuwa anazungumza funguo za machuma. Sina muda wa kufundisha semina hii, haleluya. Lakini muda funguo anapozungumza funguo, tunazungumzia nguvu ya neno. Nguvu ya neno. Bwana asifiwe sana. Angalia katika kitabu cha Luka sura ya 11 mstari wa 52. Sasa nilikuwa na maandiko mengi sana leo sijaweza kuyasoma. Luka 11:52 anasema, ole wenu wanasheria kwa kuwa mmeuondoa ufunguo wa maarifa. Umeona, wameuondoa ufunguo wa nini? Shetani akitaka kutawala mahali anaondoaga ufunguo wa maarifa. Hujawahi kuona mtu ni daktari alafu mtoto wake anaumwa anakimbilia kwa mganga wa kienyeji, wakati anajua kabisa hivi anayeumwa hapa ni malaria, anahitaji kupewa tu kule dawa hospitalini na atapona, ila anasema anaamini tu ameroga. Ameondoa nini? Ufunguo wa maarifa. Ameenda shule lakini shule haikumsaidia, kaondolewa nini? Ufunguo wa maarifa.
Kwa hiyo tunapozungumza, atasema tazama nimewapa ninyi funguo. Alikuwa anazungumzia neno na nguvu ya neno, lakini alikuwa anazungumzia ufunguo wa wokovu. Ili nguvu hii ya Mungu ianze kutembea katika maisha yako, lazima uokoke. Na ndio maana tumewatuma hapa, sio mlete bla bla kanisani. Kanisani mnatakiwa kuleta wokovu. Hivi mnanielewa nyewe watu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Alafu anasema hivi, lolote mtakalolifunga hapa duniani litakuwa ni lile lililofungwa mbinguni, na lolote mtakalolifungua hapa duniani litakuwa ni lile ambalo tayari limekwisha kufunguliwa mbinguni. Kwa maneno mengine, hatuna kitu cha ziada cha sisi kufanya zaidi ya kile ambacho tayari mbingu ilishafanya. Maana yake ni nini? Mimi ninapomwombea mtu utajiri ni kwa sababu Kristo mwenyewe alisema nilikuwa maskini ili wawe tajiri. Kwa hiyo ninachotamka na utamka utajiri aliousema. Ukizungumza habari ya uponyaji anasema nilichubuliwa kwa ajili ya makosa yenu na kwa kupigwa kwangu ninyi mmepona. Kwa hiyo natamka ule uponyaji aliyotaka. Tunapozungumza kuwavua watu vazi la aibu, alishasema katika kitabu cha Isaya sura ya 61, nimekuja kuondoa vazi la aibu na kuwavika vazi la sifa. Kwa hiyo tunazungumzia ambacho tayari Kristo amekitaja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mchungaji, usitafute kitu mbadala. Usianze kusema Yesu na maji, Yesu na mafuta, Yesu. Sisemi Yesu hawezi akatumia hivi vitu vyote, lakini we are beyond that. Oh, hallelujah! Neno linatosha. Haina maana kuna wakati Mungu anaweza akakuelekeza kuombea maji umpatie mtu aende akayanywe. Haina maana maji yanaponya, ila neno linaloenda na maji. Biblia inasema analituma neno lake. Oh, haleluya! Kuna watu wengine wanahitaji kitu cha kushika ili ndio waone wanatendewa. Oh, haleluya! Kwa hiyo kuna wakati Roho anaweza akakuongoza, lakini haina maana nguvu iko katika maji, haina maana nguvu iko katika mafuta. Unatakiwa kuelewa Yesu anajitosheleza. Kazi aliyoifanya pale msalabani ili kuisha. Bwana asifiwe. Sasa nimalize kwa namna hii. Jambo la saba, akasema maneno haya. Akasema nimekupa funguo, mamlaka. Kanisa lina mamlaka. Kwa maneno mengine, msikae na wagonjwa kanisani ambao hawaponi. Mchungaji, usiridhike kukaa na wagonjwa. Funga, omba kwa ajili yao. Agiza kanisa lifunge, agiza kanisa liombe. Shida wachungaji, ile ndio tulikuwa tunasema jana, unatangaza mfungo wewe ufungi. Unatangaza maombi wewe haupo. Unatangaza mkesha wewe haupo. Kaka mmoja siku fulani akanipigia, yuko anafanya maombi kwenye redio fulani hivi. Akaniuliza, mchungaji, kila nikitoka katika haya maombi ya katika hii redio nasikia naumwa sana. Shida ni nini? Nikamwambia mmiliki wa redio hiyo ni nani? Akasema hata mwenyewe simjui. Nikamwambia unachokosa ni spiritual cover, unakosa mwamvuli wa kiroho. Kwa hiyo pepo zikikupiga zinakutandika sawa sawa. Mchungaji, hakikisha unakuwepo kwenye maombi. Umempa mshirika kuhubiri, kuwepo kumsikiliza ili uweze kujua namna ya kumkosoa na kumwelekeza na kumtengeneza. Bwana asifiwe. Pastor, unaona nyimbo fulani zinaimbwa hapo, unasema hizi sio nyimbo za kwetu. Nisiwasikie mnaimba tena. Lakini haupo huko ofisini saa ya sifa na kuabudu, wanaimba nyimbo zozote wanazojisikia kuziimba, wanacheza vyovyote, alafu wewe ukisema karibia kuhubiri neno ndio unaingia. Hivi wewe ulikuwa huna haja ya kumwabudu huyu Mungu mpaka uingie wakati unataka kuhubiri? Kwa hiyo na sisi tutoke sasa wakati umekuja kuhubiri. Ndio maana yake. Wachungaji mnisamehe. Haleluya. Nimekuja kusema nanyi, lakini nasema na washirika pia. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Msije mkampiga Jordan mawe, hajaniambia. Hata yeye mwenyewe namkunguta sawa sawa hapa. Oh, haleluya. Ili aelewe tu. Haleluya. Unajua Mungu lazima ainue mababa katika nchi hii. Watu ambao watawatazama watu machoni na kuwasema waziwazi kwa lengo la kuwasahihisha. Tumechoka kuwa na watu wanaotupaka mafuta wakiona tunatumbukia katika mashimo. Mimi siwezi kuruhusu ninyi wachungaji muharibike. Mimi siwezi kuruhusu ninyi washirika muharibike. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na ndio maana nikihubiri nasema kweli kwa wachungaji, nasema kweli kwa washirika. Alafu Yesu Kristo akamaliza kwa kuambia maneno haya. Akamwambia msimwambie yeyote habari hizi. Unajiuliza kama Yesu alikuwa anataka watu waokoke, mbona anazuia Wasiwaambie watu, kwa sababu yeye kwamba yeye ni mfalme, kwamba yeye ni Masia. Yesu aliwazuia watu kwa sababu kubwa mbili. Moja, alikuwa anajua anakwenda msalabani kuwakomboa. Kwa hiyo kazi ya msalabani haijaisha, lakini alikuwa anajua hao watu walishawahi kujaribu kumfanya kuwa mfalme na walikuwa wanatafuta mwana mapinduzi. Kwa hiyo angewaambia mimi ndio Masia, wakaupeleka huu nani, hao watu wangeenda kushika hiyo, wakambeba juu juu na kumtangaza mwana mapinduzi, mfalme aishi milele, mfalme aishi milele. Yesu hakuja kutafuta ufalme ya kwamba aishi milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja niwaambie ninyi watu, injili sio mashindano. Injili sio magomvi. Ukimwona mtu unamwambia na haelewi, tambua tu Roho wa Mungu hajataka kujifunua kwake. Imetosha kuambia usiingie naye katika magomvi. Usimlazimishe mtu. Na kuna watu wengine wanakuja katika kanisani, wanakuja kuwa mwiba. Kwa nini? Kwa sababu Yesu hajajifunua kwao. Yesu alikuwa anataka ajifunue kwao, wamuone, ajidhihirishe, aonekane kwao, ndio waweze kumpokea. Bwana asifiwe sana. Unahitaji. Na leo kanisa linateseka kwa sababu tuna watu wako kanisani, Pastor Mwansasu, Yesu hajajifunua kwao, ndio wanatesa. Miaka ya nyuma usingesikia uzinzi makanisani. Leo tunasikia uzinzi makanisani kwa sababu gani? Tuna washirika ambao Yesu hajajifunua kwao. Ni hatari kuwa na washirika ambao wako pre-cooked, watu ambao hawajaiva vizuri wako kanisani. Tunawaruhusu kuja na dhambi zao, tunawaruhusu kuja na makosa yao, tunawaruhusu kuja na shida zao, lakini hatutawaruhusu waendelee kukaa hapa wakiwa na hizo. Tutawasaidia watoke katika shida yao, tutamfunua huyu Yesu. Na ndio maana kanisa linataka kufanya vitu vikubwa viwili au vitatu tu. Cha kwanza, kufundisha neno. Cha pili, kulikalisha katika maombi na sala. Mchungaji, mikesha isikosekane, maombi ya mifungo yasikosekane, ibada za maombi zisikosekane. Na katika kila ibada ita watu kuokoka. Kuna wengine unawaona hivi na hawajaokoka. Alafu unashangaa siku moja wanakuja na wanampa Yesu Kristo maisha yao. Mungu awalinde, Mungu awatunze. Najua kila mchungaji ambaye ananisikiliza mahali hapa, kuna namna Mungu alikuita, kuna namna Mungu alikusemesha. Leo nataka nikurudishe siku ambayo Mungu alisema na wewe. Kuna zile terms ambazo alikupatia Bwana, kuna zile TOR, zile terms of reference Mungu alikupatia. Bwana alikusemesha. Kuna watu hamko hapa, Mungu aliwasemesha siku mliokuwa mnaokoka. Bwana aliwasemesha, Mungu aliwasemesha. Leo hii ninawakumbusha, leo hii ninawarejesha, ninawarejesha mahali hapo. Na mtuma Roho Mtakatifu akaambatane na wewe kutoka mahali pale. Na mtuma Roho Mtakatifu akawashe moto ndani yako. Natamka neema, natamka neema, neema ya kuomba, neema ya kuhubiri, neema ya kufunga, neema ya kuleta watu kwa Yesu. Natamka neema, natamka neema, natamka neema, neema ya uzao, neema ya maongezeko, neema ya mazidisho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea neema hiyo, pokea neema hiyo, pokea neema hiyo, pokea neema hiyo, na ukabidhi mji huu mikononi mwenu. Nasema na ukabidhi mji huu mikononi mwenu, malango yake, malango yake, misingi yake, na ikabidhi kwenu. Kuanzia leo mtasema neno na neno itakuwa. Nawapa sauti, nawapa sauti, nawapa sauti, nawapa sauti. I'm giving you a voice. Nawapa sauti, nawapa sauti kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe unayetutazama, wewe unayetuangalia, nakupa sauti, nakupa sauti, nakupa sauti, nakupa sauti, nakupa sauti katika mji wako, eneo la biashara, nakupa sauti, eneo la kazi, nakupa sauti, eneo la ndoa yako, nakupa sauti, eneo la kazi yako, nakupa sauti, eneo la masomo yako, nakupa sauti. Pokea leo, pokea leo, pokea leo, pokea leo, pokea leo nguvu ya Mungu, Uweza wa Mungu, pokea leo, pokea leo, pokea leo yale yaliyoshindikana kufanyika kwa mikono yako, kuanzia leo yakafanyike, na ishara zikaambatane na wewe, ishara zikaambatane na kanisa lako, ishara zikaambatane na biashara yako, ishara zikaambatane na kazi yako. Pokea Roho, Roho wa Bwana, pokea Roho, Roho wa Bwana kwa jina la Yesu.